Au kufanya ukafanikiwa. Kiu yangu nataka uwe mtu jasiri ambao tumekusudia kuvuka huu mwaka, tunavuka mwaka huu kwako. Usipoona kuna mambo mapya, wewe una shida. Kuna vitu Mungu anataka vitimie mapema, vimalizike, basi mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo hakikisha mwaka huu kaza mpaka kilele. Tunatoka.
Joshua sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa sio Yeriko tu, inawezekana hata wewe unapoanza mwaka na kuna mambo unataka yatokee, watu kwa kujua wanaamua kufunga mji.
Wanasema huyu anataka kwenda mahali, zingira hapa, asipite hapo. Panataka mtu jasiri
anayemuelewa Mungu aliye ndani.
Usipomwelewa Mungu hapo kuvuka sio rahisi. Tumepigwa sana, na mimi nasema tumepigwa kwa ujinga tulionao, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tumepigwa sana, sadaka mbalimbali tumepigwa, sadaka za kujiangamiza tumepigwa, kila aina ya mipango tumepigwa, na jamaa wanatengeneza vitu ili kutupiga zaidi. Amka kichwa, usichotwe chotwe tu kwa mipango ya watu, usichukuliwe tu kwa vitu vyenye maslahi ya mtu mmoja. Lazima uwe makini kupima maandiko.
Kanisa, funguka macho. Mungu anategemea ujasiri ulionao afanye mambo makubwa yanayojenga watu katika imani.
Kuna mtu akiona ulichokifanya cha kiimani naye anainuka anaokoka.
Kuna mtu akikuona umesimama kwenye maombi unamlinda na Bwana na kuna vitu vinatokea,
unasababisha naye kutamani kuomba kama wewe. Kuna mtu nimekutana naye hapa, anatoka kwa nabii, ananiambia nimeambiwa kwa nabii, nimeona kwenda kule nyumbani, nimeona nije tu hapa unisaidie, nimeambiwa kwetu kuna roho ya mauti. Sasa ngoja nikusaidie. Inawezekana vitu hivi hujavielewa. Mauti na kuzimu, Yesu alivishukia wapi? Anasema aliyepewa alimnyang'anya funguo. Kwa hiyo mwenye funguo nani?
Anaambiwa Petro, nimekupa funguo za mauti na kuzimu, zile zile ambazo Yesu alizichukua wapi? Chini, akaenda nazo juu. Kwa hiyo jamaa amenyang'anywa,
aliyepewa ni mimi na wewe walimpa Yesu maisha. Hawa ndio wamepewa funguo za mauti na kuzimu. Sasa angalia mchezo unaochezeka. Wewe unaambiwa kwenu mna roho ya mauti. Aha. Kwa hiyo roho ya mauti haitakuwa na nguvu kwako kwa sababu wewe unayo funguo ya kuifunga na kuifungua.
Kumbuka kwamba Bwana ndiye anayekutangulia katika jambo unalolikabili.
Hofu huwa inakuja kama utaliona jambo kubwa na huna aliyetangulia mbele. Lakini kwa wanaomcha Bwana, andiko inatuambia kumbuka, jueni ya kwamba katika kukabili, anasema Bwana anakutangulia.
Na mahali umepita moto, alafu nyuma kuna
bakia kitu. Kuna mahali unapita moto, alafu unaona bado kuna
viumbe hai wanatembea.
Anasema Bwana anapotangulia anakuwa kama moto uteketezao. Sasa kiu yangu kwanza, nataka nikuondoe mahali palipojengwa na kufanya kuwa mwoga. Unafikiri kwa nini wahubiri wanapenda kukufanya uwe mwoga? Ukifanyika kuwa mwoga, wewe ni sehemu ya mapato. Hebu niambie, nini kinakusababisha mpaka unatafuta nabii, unataka akutabirie kukuambia maisha yako yajayo, wakati aliyekutangulia yeye anasema ni moto ulao? Na kuonyesha kitu, Daudi huyu anazungumza na wale watu walikuwa wanapanga kumpandisha, anasema Mfilisti huyu asiyetahiriwa hawezi kutukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo jasiri siku zote ndio anayetutengenezea njia.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako. Usifiwe ewe Bwana.